Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم، وتكرمنا بنور الفهم، وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، فإنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير خصال المرء طاعة ربي، ولا خير في من كان لله عصيا. Watukufu ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rahma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nianze kwa kuwahusia, nikihusia nafsi yangu dhaifu kumcha Allah tabaraka wa taala na kufuata maamrisho, maagizo, matakwa ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kabla hatujaingia katika hutuba yetu fupi, nimuombe kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya leo katika nyumba yake hii tukufu kwa ajili ya lengo hili kubwa tukufu, insha Allah akatukusanye tena kesho peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na haya ndiyo malengo, haya ndiyo makusudio ya kila Muislamu ulimwenguni. Ukimuona leo Muislamu katika dunia anafanya lolote la kheri la kumfurahisha Mwenyezi Mungu, si kwa lengo lingine isipokuwa ni kutafuta radhi na msamaha na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu wa peponi. Allah aipokee ibada yetu ya leo na ibada zetu zingine. Allah atufungulie milango ya kheri. Allah atujalie mwisho mwema na akatukutanishe naye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, ama hutuba yetu ya leo Inasema thalathu tijaratin la khasarata laha, thalathu tijaratin la khasarata laha, biashara tatu zisizo na hasara, biashara tatu zisizo na hasara. Mfanyaji wa biashara yoyote duniani huwa anataraji mambo mawili, japokuwa 80% huwa watu wanataraji kupata faida, lakini kuna wakati huo huo mfanyabiashara anahofia kufilisika au kupata hasara. Ndiyo maumbile ya mwanadamu mfanyabiashara yako hivyo. Lakini katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha, amewaeleza umma huu kwamba kuna biashara tatu ambazo Muislamu akizifanya biashara hizo atarajie faida tu, hakuna hasara katika biashara hizo. Biashara hizo zinasimuliwa katika Qur'ani Suratu Fatir. Allah anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Sadaqa Allahul azim. Biashara tatu. Allah anasema innal ladhina, hakika wale ambao yatluna kitab Allah, maisha yao kukisoma kitabu cha Allah, maisha yao kuisoma na kuizingatia Qur'ani. Kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ni moja katika biashara tatu ambazo hazina hasara. Allah anasema innal ladhina yatluna kitab Allah, kwanza hakika wale ambao utaratibu wao wa maisha ni kupendelea kukisoma kitabu cha Allah. Kusoma kwa maana nyingi, ima kusoma ukafunua tu msahafu ukausoma kama ulivyo, au kusoma kwa maana bitadabburi maanihi, kusoma kwa kuzingatia maana yaliyomo ndani yake, ama kusoma kwa kuyafanyia kazi yale ambayo yameelezwa ndani ya Qur'an. Kwa masikitiko makubwa, leo Qur'ani ya Mwenyezi Mungu imebaki sehemu mbili ama tatu. Sehemu ya kwanza imebaki anapokufa mtu ndo inasoma Qur'ani. Sehemu ya pili, siku labda mtu anakwenda kuoa ndo atamtafuta shekhe aje amsomee kidogo Qur'ani ama amuozeshe. Ndio sehemu mbili ambazo zimebaki Qur'ani ama maustadhi mashekhe thamani yao imebaki. Kusoma Qur'ani tena tuisome kwa kuifanyia kazi, tena kwa sauti iliyokuwa nzuri. Ndivyo walivyokuwa wakiishi masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa yuko Madina, alipita katika nyumba ya sahaba mmoja Aba Musa al-Ash'ari, akasikia anaisoma Qur'ani kwa ufasaha na uweredi wa hali ya juu kabisa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama dirishani anaisikiliza Qur'ani. Siku ya pili wakaonana katika maeneo yao huko ya kujidai, Mtume na yule sahaba, akamwambia laqad sami'tuka albariha, wallahi usiku wa jana nilikusikia namna unavyoisoma Qur'ani kwa sauti nzuri na ufasaha wa hali ya juu. Yule sahaba anasema, ya Rasulullah, Aba Musa al-Ash'ari anasema lau kuntu a'lamu, laiti kama ningelikuwa ninajua kwamba Bwana Mtume upo nje unanisikiliza, la habbartuhu tahbira, ningeichonga mchongo wa ajabu kabisa, nisingesoma hivyo kama ulivyosikiliza jana. Hiyo nilikuwa ninaisoma tu kwa sababu sikuwa ninajua kwamba wewe Rasulullah upo nje unanisikiliza. Alisoma Qur'ani, wenzetu walikuwa wanaitumia kama ndiyo sindano zao za ganzi wakati wa operation, watu walioishi na Bwana Mtume Muhammad. Bwana mmoja ilifika siku anafanyiwa upasuaji. Sasa kabla ya mambo haya ya mambo ya masindano ya ganzi na vitu vingine vya kidaktari, kuna vitu vyao walikuwa wanavitumia, wanampa mgonjwa yule, akili yake ikipotea ama akili kapoteza kumbukumbu hana, ndipo wanamfanyia upasuaji. Yule bwana ilipofika siku ya upasuaji wake, aliwaambia watu wake, ituni biqari'il qur'ani yaqra'uhu li, nileteeni msomaji wa Qur'ani aje anisomee. Fa idha ra'aytumuni qad ihmarrat aynaya, ikifika wakati mkayaona macho yangu yamekuwa mekundu yameganda hivi yanaangalia mbinguni, faqata'u saqi, kateni tu mguu wangu, fanyeni operation, sitakuwa na machungu yoyote. Hawa ndio watu walioishi na Bwana Mtume Muhammad, yatluna kitab Allah, kuisoma Qur'ani. Tutoke hapo. Allah anasema wale ambao wanaisoma Qur'ani, wa aqamu salata, biashara ya pili, kudumisha na kuisimamisha swala tano. Kwa masikitiko hapa, wingi huu unaouona hapa wa watu zaidi ya maelfu, yawezekana huyo unayemuona leo hapa amevaa kanzu nzuri, tokea alivyoondoka Ijumaa iliyopita ndo kwanza kaingia leo msikitini, lakini akiingia na sehemu yake maalum ya kukaa, ole wako ukae sehemu hiyo, unagombana naye. Wanasahau maneno matukufu ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume anasema idha taraka al-abdu fardan wahida kutiba ismuhu ala babin nar, mwanadamu akiacha sala moja, sio siku Waislamu, sala moja tu katika tano ukaiacha, Mtume anasema mtu huyo kutiba ismuhu ala babin nar, jina lake linaandikwa katika mlango wa moto wa Jahannam. Sasa wewe wasali Ijumaa mpaka Ijumaa, jina lako laandikwa mara ngapi kwa siku au ndani ya wiki katika moto wa Jahannam? Kuisimamisha, kuidumisha sala tano. Biashara ya tatu, Allah anasema wa anfaqu mimma razaqnahum. Mtu wa tatu baada ya kuisoma Qur'ani, lakini na wale ambao wanadumisha kusali sala tano, wa anfaqu mimma razaqnahum, na wakatoa baadhi sehemu ya mali tuliyowapa, sirran wa alania, ima mtu ametoa kwa siri au ameamua kutoa wazi. Allah anasema watu hawa wa aina tatu, wanaosoma Qur'ani, wanaosimamisha sala tano kwa wakati, mtu wa tatu anayetoa mali yake siri na kwa dhahiri. Allah anasema watu hao yarjuna tijaratan lan tabur, watarajie biashara halali isiyokuwa na hasara wala isiyododa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena watarajie kuanzia sasa. Waingereza wanasema ni present continuous tense, ni kitendo ambacho kinaanza leo duniani mpaka unakufa unakwenda kuyakuta malipo yako. Sio kwamba ukafe ndo ukute thawabu ya kusoma Qur'ani, sio ukafe ndo ukute malipo ya sala, sio ufe ndio ukakute malipo ya kutoa, malipo ya kusali, malipo ya kusoma Qur'ani, malipo ya kutoa ulichonacho. Faida yake, mafanikio yake yanaanza hapa hapa kabla hujafa. Ndugu Muislamu, Nataka tutafute role model katika maisha haya. Ili ufanikiwe lazima uwe na mtu unayemuiga, uwe na mjanja wako wa kukushika mkono ufikie level fulani. Hata maisha tu ya kibinadamu leo, ili mtu utoke lazima umpate mtu akushike mkono ndo utoboe. Kibinadamu iko hivyo. Sasa hata maisha ya Muislamu anatakiwa aishi kwa kuiga, kwa kuwaiga walioishi kabla yake, ima awaige watu waliofanikiwa, awaige watu walioishi na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ili wewe upite walimopita wao. Naeleweka ndugu zangu ni Waislamu? Yaani maisha namna yalivyo, uwezi ukafanikiwa kwa shortcut. Ili ufanikiwe katika dini, ili ujue halali na haramu, ili ujue kwamba hao ambao wanaelezwa katika Qur'ani kwamba radhiyallahu anhum, Mungu kawaridhia, kafurahia, wale hawakufanya mambo shortcut, walipita njia fulani mpaka wakafanikiwa. Ili wewe Muislamu wa leo sasa, ili ufanikiwe kama waliofanikiwa wao, lazima tupite njia zao. Mwanachuoni mmoja anasema fatashabbahu wa illam takunu mithlahum, jifananisheni na watu wema hata kama hamjafika levo zao. Inna tashabbuha bilkirami falahun, au inna tashabbuha birrijali falahun, kujifananisha na watu wema ni kufaulu. Hebu tumwangalie mmoja kati ya wanafunzi walioishi katika madrasa ya Bwana Mtume Muhammad. Huyu ambaye tunakusudia kumwangalia kwa dakika 5 ndiyo mtu ambaye kwa mujibu wa tarehe awwalu man yadkhulu aljanna ba'da al-anbiya'i wal mursalin. Huyu tunayetaka kumsema hapa sasa ndiyo mtu ambaye atakayeingia peponi wa kwanza baada ya kuingia mitume, anbiya na mursalin, wa kwanza atakuwa ni yeye kwa mujibu wa tarehe. Mtu ambaye awwalu man aslama min ar-rijal, ndiyo Muislamu wa kwanza katika wanamume waliomkubali na kumsapoti Bwana Mtume Muhammad. Lakini ndiyo mtu ambaye anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, alithubutu kutoa mali yake kabla ya fathi Maka na akakomboa Uislamu akapigana, na hata baada ya fathi Maka pia alitoa vya kwake. Tunayemzungumza hapa ni mtu ambaye aliongoza dola ya Uislamu baada ya kufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini isitoshe ndiyo mtu ambaye alisacrifice maisha yake walipoingia katika gharu Thauri, wakati anapokwenda Bwana Mtume Muhammad katika hijra yake ya kuelekea Madina. Walipofika katika lile pango, huyu bwana alimwambia, ya Rasulullah, subiri kwanza niingie mimi nikalikague pango hili lina uhalali na usalama. Pango lina miaka. Huyu bwana alizama, akaingia, akakagua kagua, akachana nguo yake, historia inasema, akawa anazibaziba katika vitundu vya pango, nguo imeisha, tundu moja bado liko wazi, akaweka mguu wake kuhofia asije akatoka mdudu akamng'ata Bwana Mtume Muhammad. Bahati mbaya akatoka mdudu kweli katika shimo lile, akamng'ata yule bwana. Bwana Mtume anashuka, anakuja katika pango, anamkuta yule bwana mkubwa analia, anamuuliza madha yubkika, kinakuuliza nini? Anamwambia nimeng'atwa. Yakafanyika matibabu, yule bwana akapona. Msafara huu, tukio hili linahadithiwa katika Qur'ani, katika suratu Tauba. Allah anasema illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Huyu bwana anaitwa Abu Bakar Siddiqi radhiyallahu ta'ala anhu.
Abu Bakar alitoa vyake, alitoa wakati wake, alitoa sehemu ya mali yake, alitoa hata maisha yake kwa ajili ya dini Waislamu. Nikupe aya moja tu katika Qur'ani. Allah anasema fa andhartukum naran taladha la yaslaha illa al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla. Allah anasema nawaonya nyie waumini, nyie wa Masjid Kichangani, Allah anawaonya kuna moto mkali sana, moto ambao hatoingia katika moto huo isipokuwa yule muovu aliyopitiliza mipaka. Lakini wasayujannabuha al-atqa, hapa ndio pakupigia mstari. Huo moto pamoja na ukali wake ataepushwa yule mcha Mungu zaidi kuliko wote. Ni nani? Mungu akamfasiri aya inayofuata, alladhi yu'ti malahu yatazakka. Cha Mungu sio kuwa na sigida kubwa pekee. Uislamu ni taasisi wa Uislamu. Uislamu ni mpana sana. Moja ya vigezo vya mtu kuwa mcha Mungu, Allah anasema alladhi yu'ti malahu yatazakka, ni mtu kutoa mali yake kwa ajili ya kutaka radhi, kujitakasa. Alladhi yu'ti malahu yatazakka, tena wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza, hatoi watu wamuone, hatoi asifiwe, hatoi alipwe. Maana Waislamu wa leo ukimwona atoa 100,000 basi anatarajia atapata 500,000 baadaye. Sio wao, illa btighaa wajhi rabbihil a'la, mtu anatoa akitafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah tujalie miongoni mwa watakaopata radhi zake siku ya Kiyama. Bwana huyu alifanya vitu vinne kwa siku moja, vitu ambavyo Bwana Mtume Muhammad anasema idha ijtama'na fi mri'in dakhala aljanna. Abubakar kwa siku moja alifanya mambo manne, mambo ambayo Bwana Mtume anasema ukibahatika kuyafanya kwa siku moja, wewe unahesabika ni mtu wa peponi, kasoro yako ni kufa tu. Siku moja Mtume kaamka, amekaa na watu wake, akawa anawauliza, man minkum asbaha al-yawma saima, nani miongoni mwenu leo ameamka akiwa amefunga? Masahaba wote pale wakakaa kimya. Yule bwana akanyosha mkono, ana ya Rasulullah, mimi nimefunga. Akashusha mkono. Mtume akauliza tena, faman minkum al-yawma tabi'a janaza, nani miongoni mwenu leo amepata bahati ya kwenda kuzika? Waislamu wote wakawa kimya, hakuna aliyokwenda isipokuwa ni yeye. Akasema ana ya Rasulullah, mimi nimekwenda. Mtume akauliza tena, faman minkum al-yawma at'ama miskina, nani leo miongoni mwenu ametoa sadaka, amempa chakula maskini? Watu wakakaa kimya. Yule bwana peke yake akasema ana ya Rasulullah, mimi hapa. La mwisho Mtume akauliza, faman minkum aada al-yawma marida, nani miongoni mwenu leo kapata bahati ya kwenda kumsalimia mgonjwa hospitali? Akasema ana ya Rasulullah. Mtume akasema atakayefanya mambo manne haya kwa siku moja, huyu kinachomzuia kufa ni pepo tu, kinachomzuia kuingia peponi ni kufa tu. Vitu ambavyo vinawezekana. Hivi leo ukiamka umefunga Alhamisi kwa mfano, ufunge, utoe hata 2000 3000 ukampa asiyejiweza, ukaamua niende hospitali nikatembelee wagonjwa wamejaa tele, ukaamua leo niende pia nikazike. Hivi mambo haya manne ukiamua kwa siku yanashindikana kwa Dar es Salaam hapa? Yote yanawezekana. Wagonjwa wamejaa tele, maiti zimejaa tele Kisutu, sawa eh? Wagonjwa wapo, ile njaa wapo, na kufunga kunawezekana. Ndugu zanguni Waislamu, nimalizie kwa kusema pepo haipatikani kwa urahisi urahisi tu. Lazima watu wajipinde, lazima watu wakusudie kuitafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie sisi katika miongoni mwa watu wa peponi. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atujalie katika waja wake wema wenye kuyasikiliza haya na kuyafuata. Fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min عليم. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Hii ni Mtoro TV.